Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
25. Historia ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Alinda Akili Arlene kwa jina maarufu Baby. Alizaliwa Bukavu, DRC tarehe 13 mwezi wa 12 2025 2005, samahani. Ni binti wa familia ya jamaa la Wanyamocha, kabila la Washi. Jina la baba ni Pascal Akili, jina la mama ni Sifa Safari. Elimu. Marehemu alimaliza shule la msingi na kupata certificate Epe Sifa 2018. Alisoma technique sociale shule la sekondari Collège de la Charité. Alifanya Exeta 2023 ila hakufaulu. Kazi. Alikuwa mtangazaji wa King Villa TV. Alikuwa memba wa shirika la Great Service
Kiko nifunika nywele.
na Emblem of Jesus. Pia baba yake ni memba wa umoja wa mashirika wa wakimbizi Tanzania. Dini. Maisha ya kiroho. Linda alikuwa akijiunga na kanisa la Jesus Temple 2024 na alikuwa mwimbaji
Janje, ujitahidi usisimame hapo juu. Au jitahidi usichoke hapo.
kwenye kanisa la LCC Bethel. Linda Akili mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 2025 Jumamosi na saa 6 usiku alipatwa na mshtuko wa moyo. Familia ilimwarikisha hospitali hapo Main Red Cross. Ilipofika majira ya saa 7 usiku akakata roho, ambayo ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 7 2025. Kifo. Marehemu alifariki mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 2025. Aliacha mtoto wa kiume mmoja mwenye miezi 5. Hapa duniani Linda Akili ama Baby aliishi miaka 19 na miezi 7 tu. Shukrani kwa familia la Washi, shukrani kwa wote ambao wamehudhuria toka msiba ulipoanza na hadi sasa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuongezee neno moja, maana tunaweza tukaenda malaloni, wakati tutatoka tunaweza tukasambaa, wengine wakashindwa kuelewa kinachoendelea.
Sisi tukienda malaloni tujue kwamba hapa tutakaa muda wa siku 3, yaani leo mpaka Jumatano ambao ndio siku ya 3 ndio tunasambaza msiba huu.
Ona jo, sogea nyuma usinitikise huu mkono ambao uko hapo nyuma.
Tunaomba tuje tushirikiane tena kama tulivyokuja kushirikiana. Na tutakapokwenda malaloni, naomba vijana muendelee na zile nguvu zenu ambazo tumetoka nazo kule hospitali. Asante.
Nasimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania,
Simu yako imeshuka sana.
ambayo tuna baadhi ya mashirika yanatoa huduma hapa kambini, lakini makundi mbalimbali, na mimi naisimama ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania na makamu wangu yupo Dar es Salaam.
Kwanza macho
Shughuli zetu tunazifanya hapa ndani kwa yale mashirika ambayo hamuyaoni rasmi sana kama mnavyoona NRC, World Vision, lakini tuna makundi mbalimbali na mashirika ambayo yanahudumia wakimbizi kama wasiojiweza, nyewe wenyewe mnaona kwa shughuli wanazifanya.
janja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi binafsi kwa niaba ya Umoja wa Mashirika Tanzania Refugee Lady Organization Network, naomba tu nitoe pole kwa familia ambayo ilipata na msiba huu. Dada Alinda na sisi tulimtambua kama mwana maendeleo na alikuwa na mchango mkubwa katika dhana ya wakimbizi hapa kambini Nyarugusu. Wakati tulimtambua anaanza shughuli zake kwa Villa TV, lakini alikuwa kwenye shirika la Emblem of God, pamoja na kuna group lingine la Sociale ambalo wako hapa pia wanajikita na vitu vya kuendeleza maendeleo. Wito wangu tu kupitia hafla hii ni kuomba vijana wenzangu kwamba Mungu alituumba na maono. Hayo maono hayatakiwe yaishi kwenye udongo. Kama bado tungali hai tuyatumie, kwa sababu nguo unayovaa, maiki inayotumia, kamera tunazotumia ni product za akili za watu ambazo Mungu aliwaumba nazo, sio uchawi. Tunaamini pia kwako kijana, una vitu ambavyo uliwekwa ndani yako na wewe unatakiwa uvitumie kwa ajili ya kusaidia jamii ya wakimbizi maadamu tuko kwenye ugeni ya nchi ya Tanzania.
Sister makini usitikise.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu vijana waliopo Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi ni wakimbizi ndio wanahudumia wengine wakimbizi wenzao. Na sisi tuna nafasi ya kutumia fursa hii wakati UNHCR budget inakuwa na shida, kale kahela ambayo tunatumia kutoka Marekani tuyatumie pia kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wakimbizi maadamu hapa kungali shida ya chakula.
Huu mkono au niyo begi hapo. Hiyo begi.
Basi kwa sababu nimesimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, niombe kutambua uwepo wa King Villa TV, karibuni.
Epa. Epa.
Lakini niombe kutambua uwepo wa Great Service and Emblem of God, na wenyewe wakaribie. Lakini pia
Na nitaongea Kiswahili, sina tatizo na sina wasiwasi.
Hapo hapo hivyo. Halali. Uliwe tobe. Wewe njoo wetu weye.
Huyo marehemu alikuwa akiishi kwenye kijiji cha Elo ya sita. Alikuwa anaishi kwenye kijiji cha Elo ya sita, kiko kwenye zone ya Kongo.
Kaka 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 jiara. Jiara.
Na kabla mimi sijaongea, lenye lipo kwenye kijiji, tunamkaribisha Mama Dezone ili aje akaongee neno kwa ajili ya mtu wake.
Jiara. Jiara. Umenilalia jo. Mwanangu umenilalia huko.
Karibu Mama Dezone.
Wacha sasa kupiga simu shikike sauti sasa zinaingia.
Naona Mama Dezone hayupo, nitachukua nafasi yake kuwa kama vile Dezone na kuwa kama vile mwenyekiti wa kijiji. Sisi kama vile kijiji cha Elo ya sita hatuna mengi ya kuongea, na kama hatuna mengi ya kuongea ni lazima tumsindikize na heshima za mwisho.
Jo makini sinani sana. Usiingie sana.
Na waomba dakika moja watu wote tukae wima ili tuwe kimya kwa kumsindikiza dada yetu. Asante, simameni.
Kaeni chini wa ndugu. Huyu dada yetu aliyetuacha kwa leo, tumeishi naye kwa muda mchache. Aliyempenda kutuzidia amemchukua, atachukua wewe na atachukua na mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Na habari nyingine tunayoongea sisi kama vile kijiji, lolote lenye mtakaposikia usilijibu, tekeleza jinsi familia ilivyozungumza. Na wakati mtakapoenda malaloni, ni lazima murudie hapa kwenye kijiji cha Elo ya sita ili muje mukule nini? Chakula, hapana maji, hapana uji. Ndo nilipenda niwagizie, na nimeshukuru kwa majirani wote kuanzia madezone, made village, made cluster, wandugu, marafiki, makanisa, na wapa asante na tena na washukuru kwa kazi mulikuja kutusaidia kwa siku ya leo. Asante.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.